Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima amepiga marufuku utaratibu wa kuwauzia kadi za kliniki wajawazito na kadi za watoto baada ya kuzaliwa wanapopelekwa kliniki za chanjo, kwani ni kinyume na mwongozo wa serikali. Dr. Gwajima ametoa maagizo hayo mjini Morogoro alipokuwa akizungumza na timu ya wataalamu wa afya halmashauri na mkoa huo kwenye kikao cha kujadili changamoto za afya ya uzazi, mama na mtoto.
Nilikuwa naomba niulize, ma DRCHCO wapo? DRCHCO, RCHCO wapo? Mbona kadi za kliniki zinauzwa? Nani anayejua? Eti Dr. Makuwani, kina mama wanalipa shilingi 5,000, 3,000 kupewa kadi ya kliniki. Maana yake nini? Maana wengine hawaji kliniki na hawaji leba, maberia yenyewe ndio haya. Kwa nini?
Mheshimiwa, hizi kadi zinachapwa kupitia MSD na zinachapwa kupitia orders zinazotoka Wizara ya Afya.
Kwa hiyo kama hazipo ndio kama mambo ya prescription. Mimi najiuliza ina uspesho gani hiyo kadi inayochapwa kupitia MSD ambayo MSD haijachapa na mimi sijanunua? Kwani nikitoa photocopy haiandiki? Yaani naomba mnisaidie. Makwani. Si wanakuwa na sample pale? Pale kwenye namba, si atabandika namba wakati huo alionao yeye kwenye series number.
Actually, Mheshimiwa, mpango ulikuwa hivi. Kuna ile soft copy ya kadi ilikuwa inatakiwa inakaa halmashauri.
Sasa inakaa wapi?
Halmashauri, kila halmashauri, essentially kila halmashauri wanazo photocopy. Walikuwa wanatakiwa wazichape from their own sources kwa ajili ya matumizi ya kule.
Kwa nini hawafanyi hivyo?
Sasa kuna mazoea ile kwamba wakati mwingine wanaziona zinaweza zikapatikana kupitia MSD kwamba.
Nyie sikilizeni, nyie DMO wa Tanzania nzima na RMO wa Tanzania nzima, DRCHCO wa Tanzania nzima na RRCHCO, msinifanye mimi kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mtihani. Nawaeleza, mimi nitaagiza kina mama wote ambao mtazilipa mifukoni kwenu. Hivi nyinyi mnawauziaje kwanza watu kadi za kliniki shilingi 5,000, 3,000? Mnawapa risiti gani? Zinaingia kwenye akaunti ya nani? Mbona tunapeana mitihani? RCHCO upo, kadi inauzwa. RMO upo, kadi inauzwa. DMO upo, kadi inauzwa. Kinachotokea hapa, wanashindwa hata kuwatumia message kwa sababu wauzaji si nyie. Wewe unatumia mfumo gani kuhakikisha wananchi wako wako comfortable na wewe kukuletea hizo kesi? Naletewa mimi waziri. Haya ndio mambo yanafanyaga mimi nasema nitatumbua watu kwa WhatsApp. Maanake hapa RCHCO na DRCHCO wa halmashauri na DMO wao ni watu ambao hawafai wala wasimamii ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watu wanauziwaje kadi huko tena photocopy, lakini kibaya zaidi wanalipa pesa zao lakini hawapewi risiti. Ina maana hiyo hela mmekula. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi sasa turudi kwenye antenatal care ya mwaka 2020, kina mama wote wale tuwatafute kwa ushirikiano na serikali za mitaa, tuwaulize kadi walitoa wapi, hizo hela zote tuzipigie hesabu kwa kutusumbua. Maana wewe kama uliuza 5,000, maana pamoja na usumbufu uliotupatia shilingi 10,000, tuhesabu yote, alafu DMO na DRCHCO mkagawane hiyo hasara, mtuletee hizo hela ziingie serikalini. Kuanzia asubuhi ya kesho Morogoro nisikie kadi imeuzwa na Tanzania nzima. Hatuwezi kwenda hivyo. 5,000 mtu kijijini, kuku mwenyewe akimfuga hajui hata muuzie nani, maana kijijini kila mtu ana kuku. Tunawaongezea wananchi mzigo na kero zisizo za lazima, wakati hizo rings mnapanga nyinyi wenyewe, mnakuwa hiyo kadi yenu mmeshaiweka, mmempa stationery mmoja pale. Kinachotakiwa mimi kuihalalisha kama ni yangu, akija ninagonga muhuri wangu pale, nina saini au namwekea dole gumba lake na langu kuonyesha kwamba hii ni halali. Shida iko wapi? Tunapeana mizigo sisi wataalamu wa afya kufanya tu vitu vionekane haviwezekaniki, hata vile vinavyowezekanika, hasa vinavyogusa watu maskini, watoto wachanga na wamama wajawazito na wazee, kwa visingizio vya kusema MSD hawajaleta. Tulikuwa Iramba, mimi nashangaa siongei vitu ambavyo sijafanya. Wananiambia mimi prescription zimeisha, na mimi nataka daktari aniambie kwamba wewe si daktari fulani fulani, ndio.
Mimi dawa zangu zinaibwa, ndio, na wewe si unajua, ndio. Na kukabidhi kitabu hiki kina prescription 500. Namba zake zinaanzia hapa mpaka hapa. Kitabu hichi kitakuwa cha kwako, ukienda likizo kifungie. Kitakapojaa uniletee. Nina kazi na kitabu chako, nikuwe nafungua ukurasa baada ya ukurasa. Niangalie idadi ya paracetamol ulizoandika na idadi ya Flagyl ili nifunge hesabu ukurasa wa mwisho kwamba huyu aina ya dawa aliyoandika paracetamol ndio ilikuwa entry ya kwanza, ziliandikwa zilitoka kopo 20. Flagyl kopo ngapi? Nione na idadi ya wagonjwa unaowahudumia kwa siku, ili utata wa kwamba we have shortage of human resources pia niuone, lakini niangalie na polypharmacy unavyoiandika. Mbona dawa zilibaki tu tukaanza kuwa sisi MSD ndogo ya kugaia watu wengine? Tunapenda kujitengenezea matatizo kwa sababu viongozi tuliowaweka kwenye ngazi mbalimbali wenyewe ni washirika, ama kama sio washirika hawataki kufikiri. Hawataki kufikiri kwa sababu pengine hawana uzoefu. Hasa walifikaje kuwa viongozi?
Alizitaka pia halmashauri zote nchini kupata ufumbuzi wa ukosefu wa kadi hizo na asisikie tena malalamiko kutoka kwa akina mama wanaofika kliniki, kwani serikali haitaki kuwaona akina mama wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5 wanapata shida hizo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.